Elisha akamwambia yule mama, nenda sasa ukachukue vyombo. Baada ya hapo akamwambia, kisha uingie ndani, fungu la 4, uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, mkavimiminie mafuta vile vyombo vyote ulivyovileta. Sikiliza theolojia hii, application ya hili fungu. Elisha amesimama na huyu mama, anamwambia hivi, baada ya kuwa umeenda kwa majirani, umezungumza nao, wamekupatia vyombo, umevileta, umeweka ndani. Wewe sio wa kukaa nje, wewe ni wa kukaa ndani. Application ya theology ya jana tuliapply hivi. Mungu alipomwambia yule mwanamke, nenda kwa majirani zako ukatake, na lile neno nenda ni sawasawa na leo Mathayo 28:18, 19, 20. Nenda! Jamani, haleluya! Ni agizo la kiutume. Kwa hiyo huyu mama alitumwa kwenda kwa majirani kumdhihirisha Mungu mwenye uwezo. Mimi na wewe pia tumetumwa twende kwa majirani na watu wengine kumdhihirisha Mungu wetu mwenye uwezo. Ikiwa utafanya hilo, jifungie ndani. Ukirudi jifungie wapi? Ndani. Mwimbaji, usiimbe na kukaa nje. Wewe sio wa nje, wewe ni wa wapi? Ndani ya kanisa. Jifungie. Elisha anamwambia yule mwanamke, ukirudi jifungie. Naomba tujifungie kwenye Uadventista. Funga mlango, ingia ndani, ingia ndani. Mimi ni Mwadventista Msabato. Unafunga nini? Mlango. Kwanza ngoja niwaambie, ukiamua kuwa mchungaji, pastor, toka ulipoamua kuwa mchungaji ukajitoa kwa wito huu, rafiki, mlango ulishafungwa. Hakuna kutoka. Siku ile umewekewa mikono, unaambiwa hakuna kufanya nini? Kutoka. Utafia wapi? Humu. Jamani, haleluya! Mlango ulishafungwa, tulishajifungia humu ndani. Niliamua kuwa mchungaji, maisha yangu namna gani yote niliyatoa yakanunuliwa na Bwana. Umeamua kuwa mwimbaji, amua kweli kweli, acha kusumbua walimu. Uliamua kuwa mwimbaji, ingia, funga na nini? Mlango. Mtu akiuliza vipi? Mwimbaji. Mwimbaji, mwimbaji, umevaaje hivi? Mwimbaji, mwimbaji, humu ndani. Kuna watu wa ajabu sana duniani. Ni Mwadventista, yani anakaa hivi. Mwadventista dunia, ni msabato dunia, msabato dunia, mwimbaji sio, mwimbaji sio. Katawasumbua hako. Tangaza semina ya kwaya, kapo kama hakapo, kanakuja kama hakaji, ni kenzenu kama sio kenzenu, ni kaimbaji kama sio kaimbaji, nusu nusu tu, half half tu. Hivyo hivyo, na kuna wanawake wa hivyo hivyo. Wanaume poleni sana. Yaani mwanamke unakuta ameolewa kama hajaolewa, ana mume kama hana, ana nyumba kama hana, na watoto kama hana, kama hana, ni mshiriki kama kahaba, ni kahaba kama mshiriki, anakuja kama haji. Chagua moja. Yesu akasema sitaki uwe vuguvugu, ukiwa moto na uwe moto, ukiwa baridi na uwe baridi. Which means ukiwa mshiriki uwe ni mshiriki kweli kweli, miguu yote usa. Kwenye dini hakunaga mguu pande, kwamba ni msabato lakini sio, ni msabato lakini sio, bato lakini sio, nimeolewa lakini kama sio. Kwa nini? Akisafiri Kuleta mwingine. Kwa nini unavaa sketi za namna hiyo? Bado niko mtandaoni nasaka on search. Unasaka nini wewe? Si umeolewa wewe? Unasakaga nini? Mbona umepasua sana huku nyuma? Ukipiga hatua hivi cha ili paja lionekane hapa. Hey. Wenzako wanaofanyaga hivyo wako kwenye matangazo kwamba jamani, oneni mteja, je? Mteja, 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 mteja. Na ukaona ni wajanja, anaangalia kwamba nani ameangalia, nani nimemnasa. Je, mmenaswa au hamjanaswa tu? Na huyo ni mke wa mtu. Jifungie, umeolewa, jifungie. Jamani, haleluya! Wewe umeolewa, hata kama ulibahatisha bahati mbaya, sio jomu kwenye kuolewa na kuoa na kwenyewe unaweza ukajikuta namna gani vipi, yani ilikuwa kama kwa haraka kwa haraka, ndoa ishafungwa, kija kucheki hivi, sema la, kama niliwahi hivi eh? I said jifungie, zoea tu, zoea tu hivyo hivyo, yani unamzoea kwamba huyu huyu kitaeleweka, huyu tu. Jifungie. Elisha anamwambia yule mama, kajifungie ndani, jifungie, hamna kutoka, wewe ni wa humo. Jamani, haleluya! Mungu anataka tujifungie humo. Tuliamua kuwa Waadventista wa Sabato, jamani, tujifungieni humo humo. Maisha yako yawe ya humo humo, mipango yako ya kila kitu chako ni karama zako zitumike wapi? Vipaji vyako, kung'aa kwako ung'alie wapi? Wapi? Humo humo. Sisi sio wa mitaani. Tofautisha mwanamke wa mitaani na mwanamke wa nyumbani. Tena nasema watoto hapa napo anatumia lugha ngumu sana Mama White kwenye volume hiyo ya 4 ya Testimony ukurasa wa 68 anasema watoto wa ulimwengu huu wana busara katika kizazi chao kuliko watoto wa nuru. Hiyo sentensi huwa inanikera sana mimi. Yaani mpaka inafika mahala roho ya unabii inasema wale watu wa ulimwengu wana akili kwenye mambo yao kuliko watu walioko kwenye nuru kwenye mambo yao. Yaani mshiriki wa kanisa kwenye mambo yake ya Kiadventista anazidiwa akili na wale wapagani kwenye mambo yao, wanafanya kwa ukamilifu na kwa uaminifu. Kisha yeye humu hafanyi kwa uaminifu. Basi fungu la 5 linasema akamwacha. Akafanya nini? Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe hao, wakamletea vile vyombo, naye akamimina. Nataka nikwambie, baada ya makambi utatuacha na mimi nitakuacha. Yaani kuna saa ya Elisha kuwa na huyu mwanamke na kuna saa ya mwanamke huyu simamia imani yako. Ni kama Elisha anamwambia sasa, simamia imani yako, mimi mchungaji wako Elisha sitakuwepo. Kajifungie mle wewe na masufuria na chupa ya mafuta, imani yako itende kazi. Kuna saa hatutakuwepo, mchungaji hatakuwepo, Mungu ataangalia imani yako. Kuna saa mzee wa kanisa hayupo, utakayetakiwa kupambana ni wewe na imani yako. Elisha anamwambia, Biblia inasema akamwacha na yule mama akaenda akajifungia ili imani yake itende kazi. Kuna wakati unakuwa na imani, unakuwa na joto kwa sababu kuna mchungaji pale mbele. Una imani, una nguvu kwa sababu kuna chachenda hapo. Una imani, una nguvu kwa sababu shemasi yupo. Nataka nikwambie kuna saa Mungu anasema shemasi hayupo, mzee wa kanisa hayupo, mchungaji hayupo, wewe na imani yako. Wewe na imani yako. Sasa ngoja kidogo tutafakari watu wa Mungu juu ya huyu mwanamke sasa na imani. Mwanamke na nini sasa?
Masufuria haya hapa, chupa hii hapa. Imani sasa inatakiwa. Elisha yupo, milango imefungwa. Ndipo sasa rudi kwenye lile fungu tuliloanza nalo kwamba alisema humu ndani sina kitu chochote ila chupa ya nini? Kwa hiyo chupa ile ya mafuta ilikuwa ndio risasi yake ya mwisho, yani ndio kitu cha thamani kwake cha mwisho, yani ndio mali peke yake aliyonayo. Sasa Elisha amekwambia kitu ambacho hujawahi kuona. Anakuambia sasa kila sufuria dondosha tone moja moja, ti ti ti, lakini hujui kwamba yatajaa ama. Ndipo kama uko karibu unaweza ukamshauri ukamwambia sasa fanya hivi, mambo ya Elisha na Mungu hatujui ni yatachukua wiki au mwezi au mwaka ndipo yajae. Fanya hivi, mimina kidogo, oh. Wanapiga kijanja tan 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 tan, alafu na tulia kwanza, unasikilizia kwamba kuna kitu au kuna matokeo au maana angalau ubaki na nusu chupa, utauza mle hata siku ngapi, siku mbili, kuliko kuyamwaga yote. Jamani, kila kitu Mungu alikuwa anataka imani. Haleluya! Huyu mwanamke akaamini, akaanza tu kumimina ti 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 ti. Na nataka nikwambie, tone moja au matone mawili kwenye sufuria, ukija ukaona muujiza umeahirishwa, ukaamua kusanya mafuta yako, unayapata. Kwamba bora nikusanye mafuta yangu, na huku kuna dondosha tone mbili ti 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 ti, baadaye ukasubiri ule muujiza, hamna muujiza, muujiza hamna, yule muujiza hamna. Mwisho watoto wanakuambia mama, sasa afadhali mafuta yetu yarudishe. Yanarudi, utafaulu kuyarudisha? Hiyo si ndio hasara ya moja kwa? Ndio maana nakwambia inataka imani. Jamani, haleluya! Mambo ya Mungu yanataka imani, tena imani ile ya kujitoa kiasi kwamba unaona kabisa ya kwamba hapa naweza nisifaulu, lakini kwa kuwa Mungu amesema, acha niyamwage, yakienda na yaende. Jamani, haleluya! Kwenye kutoa kuna watu wanatoa hivi. Unamuona huyo mama anavyotoa, yaani anatoa kile kitu chake cha mwisho, halafu anakimwaga mwaga chote kinaisha bila matumaini ya kupata kesho. Kwenye kutoa kuna watu mimi na waheshimu. Mungu anataka tufikie kiwango cha juu cha utoaji, unatoa kwa imani. Haleluya! Niyote kisa hiki, kisa kilichoumiza maisha yangu. Nilishawahi kuumizwa na vitu vingi sana, lakini kuna kisa kilichowahi kuniumiza. Washiriki wenzangu, siku moja nikajikuta ninasema tu kwamba sijatoa, na kumbe hata kusali kwangu mimi ni kazi nini bure, yawezekana sijasali. Nikiwa mchungaji hivi hivi, tena mkurugenzi director, niko conference, lakini nilinyanyaswa siku moja mpaka nikasema labda tu mimi sijawahi kusali. Kule kwetu mkoa huo wa Kigoma, katika nchi yote ya Tanzania, mkoa wa Kigoma ndio una refugee camp, makambi ya wakimbizi, maana ndio mkoa unaopakana na nchi zenye migogoro. Sisi tulishazoea kuona wakimbizi wa kila namna. Ukija Arusha hawapo, maana Kenya hawajawahi kukimbizana mpaka tupate wakimbizi. Lakini ukienda pale tu mkoa wa Kigoma, kwa kuwa ng'ambo pale kuna Rwanda, kuna makambi ya wakimbizi. Hapa ng'ambo kuna Burundi, ndio kabisa wao hawamalizi migogoro. Ukizaliwa huu unazaliwa mwingine. Kwa hiyo kuna kambi. Kongo, wewe mwenyewe unajua kila siku mlio wa risasi ni kitu cha kawaida. Sasa kulikuwa na makambi matatu makubwa. Kambi moja ilikuwa na wakimbizi kama 30,000 na kitu, dogo hilo tunasikia ni dogo, ilishafungwa sasa hivi, wakaletwa wakachanganywa kwenye kambi nyingine. Makambi yaliyobaki sasa hivi yako mawili na ndio makambi makubwa. Yaani lile kambi, mfano ukienda tu kambi la Nduta, kambi linaloitwa Nduta, yaani ni sawa sawa na Kitale hiyo. Unaona tunakotoka ninakolala kule, uichane Kitale hiyo na barabara mpaka uifikishe pale mwisho wa Kitale, humo ndani uko kwenye refugee camp, uko kwenye kambi la wakimbizi. Walifika mpaka wakimbizi kama 400,000, ule la Nyarugusu walikuwa kama wakimbizi laki ngapi?
400,000 si ni population ya kaunti nzima karibia na kaunti nyingine. Wako wametunzwa kwenye eneo moja. Wale watu wanatoa zaka, hawana kazi, lakini wanaleta ripoti zao za zaka zinakuja mpaka conference. Na tulishaweka mchungaji anachunga makanisa ya nje, kisha anachunga na yale ya ndani, maana haruhusiwi kuishi mle ndani. Kwa hiyo anakuwa anachunga kwa kutokea nje, maana mle ndani ya kambi la wakimbizi refugee camp huwa inalindwa na sheria za kimataifa. Mle ni international rules, UNHCR, WFP, nini, WHO, yani wale wote wanao mashirika yale makubwa ya Umoja wa Mataifa yako mle. Shirika mama ndio hilo la UNHCR, hilo ndilo shirika mama. Utakuta kuna TCRS wanashughulikia miundombinu ya kunywesha maji wale watu. Utakuta kuna WFP wanashughulikia ulishaji, kulisha, kusupply vyakula kwenye hilo kambi. Hata ADRA walikuwa na tenda mle. Mwaka huo tunaenda, ADRA walikuwa na tenda ya kulisha, wamepewa ADRA, hili shirika letu la Waadventista wa Sabato walikuwa na tenda ya kupeleka vyakula, kusupply mle ndani. Yaani majamaa sasa baadaye akaanza kulalamika, mle ndani tuna makanisa 7, washiriki mle ni wengi, wa kutoka Burundi, wa kutoka Kongo, kwenye hilo kambi kubwa la Nyarugusu wako wengi. Walikuwa washiriki karibia, kabla hawajasambazwa kupunguzwa, walikuwa takriban kama 7,000 washiriki walioko mle. Maana wakimbizi wote kama 400,000, 7,000 ni wa Sabato. Yaani majamaa yakaanza kucomplain kwamba bwana, kwa kuwa sisi wanatuona ni wakimbizi, hatujawahi kuona hata kiongozi wa conference, hata mwenyekiti, hata katibu kuja kutusalimu, na sisi ni watu wa Mungu humu. Lakini zaka tunatoka zinaenda, hata mkurugenzi hatujawahi kuona. Wanatuma tu wachungaji wa kawaida, wachungaji wa kawaida. Habari hizo bwana zikatufikia ofisini, tukasikitika sana. Hivi kweli hawa watu si watu wa Mungu? Hebu ngoja tupange. Tukamuuliza mwenyekiti, tupange makambi uende, maana mimi ndio camp coordinator naye panga makambi. Kama mwenyekiti uende, akasema hizo tarehe mimi nitakuwa sipo. Nitakuwa kwenye mikutano huko ya wakubwa ya union. Na katibu anasema sasa mimi ndio nitakuwa kabisa, sina hata huo muda. Nikamwambia sasa sikilizeni, ili lawama ziishe, mimi najipanga kama mkurugenzi ni wawakilishi. Nachukua na mhazini. Mhazini akasema sasa kama mkurugenzi unaenda, tutaenda wote. Twende wote. Tarehe ikafika, tukachukua gari la mhazini tukaenda. Tukapokelewa vizuri, ila tunakaa guest house, mnaloji wenyewe kule nje. Alafu mnakuwa mnaingia asubuhi saa 1, kabla saa 12 bendera hazijashuka unatakiwa utoke. Bendera zikishuka mgogoro. Kwa hiyo unatoka unaingia kwa gate pass kabisa kwamba mimi bwana ni mchungaji naenda kuhudumia kiroho. Kiroho. Maaskari wako hapo, watu wanalindwa ni Umoja wa Mataifa humo ndani, unaona makruza tu magari, wazungu wamo, wanaogawa vyakula, madawa, nini. Maana ni kijiji kikubwa, watu ni wengi, bize watu mle ndani. Kesho yake tukaingia Jumapili, tukafungua kambi, tukatoka. Kesho yake Jumatatu kambi tukalianza asubuhi, watu kama elfu ngapi wamekaa, nakwambia ni wengi, wanawake na vitoto vidogo vidogo wamekaa. Na mimi ndio nilikuwa kama chief guest. Kaanza kuhubiri. Tulipomaliza kuhubiri tukapelekwa kwenye chakula. Weka hivi chakula, funua hotpot, kuku, funua hotpot, mchele, funua hotpot, chapati, sio nini. Vitu vizuri vizuri. Sasa jamani, nyinyi si wakimbizi? Sasa hivi vitu mnavitoa wapi mpaka mlete na kuku, mlete na wali? Nyinyi watu wenyewe, ndugu yangu humu, unajua wanaishi kwa kujipanga foreni. Asubuhi wanaenda wanajipanga foreni, kama leo ni siku ya unga, wanaenda wanajipanga foreni na wana kadi walishatengenezewa tu ID. Ile kadi inaonyesha na watu wangapi na anapaswa kupewa kilo ngapi. Anapanga foleni, anapewa zile kilo zake za unga, anatoka hapo anaenda kupanga tena foleni, anapewa njegere kama ni siku ya njegere, kama ni siku ya maharage anapewa maharage. Anamalizwa hapo, anarudi kambini kwake. Ndio maisha yao hayo. Wanaishi kwa vyakula vya kugawia. Ukiugua mahospitali yako humo humo, madaktari bingwa, operations zinafanyika humo, mashule primary, secondary school ziko humo.
Sasa wanaleta wali mezani, kwamba jamani, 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 nyinyi mnatoa wapi wali tena huku na nyinyi? Hebu tuambieni mnapataje mchele humu na kuku? Nikaona wale elders wanaangaliana, mmoja akamuuliza mwenzake tuwaambie, mwingine akasema hapana, acha. Basi swali letu alikujibiwa, tukala. Kesho yake, sijui na mimi huwa ni mkorofi. Kesho yake tena tumetoka kwenye mkutano, tunakuja tena kwenye chakula hapa. Nikaanzisha tena swali ile ile, maana nikakuta sasa jamaa mabadiliko, maji, chupa za maji, nini, yani kila kitu kipo, matunda ndugu yangu yamewekwa hapo zaga zaga, na watu wenyewe wanajipanga kupewa unga pale. Sasa haya matunda mnayapataje? Nikarudia tena, jamani, hebu tuambieni bwana, unajua mnaweza mkawa na mbinu fulani ikatusaidia tukawaambia na wengine huko. Tuambieni jamani, mnapataje vitu vya namna hii? Ndipo yule elder mmoja aliyekuwa anatusimamia akamuuliza mwenzake, akamwambia vipi? Akamwambia waambie. Akasema sikakuwa wameng'ang'ana, waambie. I say, tulipoambiwa tukavunjika moyo. Akasema sikilizeni watu wa Mungu, sisi humu ni wakimbizi, refugees, hatuna kazi, hatuna kitu chochote, lakini tunampenda Mungu. Mungu mambo makubwa aliyotutendea wengine tulioko humu ni siri yetu. Maana unakuta kuna mwanaume mke wake alikatwa mapanga akiwa anaona, kuna mwingine mtoto alikatwa baba yake akiwa anaona. Kwa hiyo tunampenda Mungu aliyetuokoa, hatuwezi kuacha kutoa. Na sasa mnatoa wapi? Akasema sikiliza, huwa tunafanya hivi, wiki tatu ama mwezi mmoja kabla ya makambi tunatangaza kufunga. Kila wiki tunafunga mara mbili. Unaenda unapanga, ukipewa unga upeleki nyumbani, unaleta kanisani. Halafu familia yote wanafunga, hakuna kula. Makambi yanakuja ili tulishe wageni, ili tupate hata pesa za kwenda kununua mchele kule, kwenda kununua na kuku za kulisha wageni. Tunafunga, tunaacha kula. Ule unga tunaleta kanisani. Tukifanya hivyo mara mbili kila wiki, tunakusanya unga kisha tunauza ule unga. Tunaanza tena kukusanya maharage, tunauza, ndipo tunapata pesa. Tunaenda sasa kule nje tunanunua kuku, tunanunua sasa mchele, mafuta, tunaleta kwa ajili ya kula wageni wetu. Kwa hiyo wageni wetu, chakula hiki mnachokula ni sadaka ya watu wa Mungu. Walijinyima wakafunga, hawakula ili nyinyi mle. Kuna haraka tena ya kuendelea kula sasa. Ndipo unajiuliza kwamba sasa, kwa hiyo nyinyi mkaacha kula ili sisi tule. Ndio hivyo, maana hatuna namna ya kupata sadaka nyingine. Hata hizo zaka mnazoona tunaleta kule, huwa tumetangaza kila wiki, watu wanafunga, wanauza unga, wanaleta zaka. Maana fungu inasema usije mbele za Bwana mikono mitupu. Sasa najibu kwamba jamani, si nyinyi mungeona tu kwamba Mungu anajua kwamba nyinyi mko kwenye shida. Kwani Mungu ni dikteta atawadai tu? Si mungeacha tu watu wa Mungu? Hatuwezi kuacha. Tena ukisema hivyo mtu anabadilika uso, anasema hatuwezi kuacha, maana hujui huyu Mungu wetu sisi tunavyomtumikia, mambo makubwa aliyotutendea, hatuwezi kuacha. Bora nyinyi muache, maana mnaishi kwa amani na furaha, lakini sisi hatutaacha. Ase, nikamwona sasa mchungaji mwenzangu na mhazini, hata spidi ya kuchota ule wali imepungua. Sasa unachota wali ambao watu wa Mungu walifunga, ni kama unakula roho za watu. Yaani watu wa Mungu wao waliacha kula, halafu ili wewe uje ule. Kaambia jamani, si mungeacha tu, sisi mungetuambia sisi kule mavyakula ni mengi, tungekuja tu hata na vyakula vingine, maana sisi tuko uhuru uraiani, nyinyi humu mmebanwa. Asema hapana, tutabarikiwaje sisi ikiwa hatutatoa? Tutabarikiwaje? Hata hivyo tulishazoea, nyinyi watu wa Mungu kuleni. Sasa ndio unaangalia kwamba si nichukue hiyo nyama, ukichukua hii nyama sasa Kumbe mtu mwingine tukauza na watoto sasa mnafanyaje kwa kuwa unga wote mnaleta kanisani? Sema tunaweka unga kidogo tunawakorogea uji. Kadri wanavyolia na njaa wanatusaidia kumlilia Mungu.